Ni safari ya kuelekea katika nyumba 20,000 katika kaunti zote 47, ambapo zaidi ya watu 35,000 wakiwemo watoto na wale walio na chini ya miaka 64 watahusishwa. Wahudumu wa afya ambao tayari wamefanya hamasisho mashinani wataingia nyumba hadi nyumba.
We have a questionnaire, so there will be a lot of questions, and that actually takes a lot of time. And then we will take a blood sample that will enable us to measure HIV.
Sampuli ya damu itakayochukuliwa itapimwa papo hapo kuona iwapo ina virusi vya ukimwi, kaswende au hepatitis B.
This is a process that is voluntary. No one is going to be forced to do it. But we are going to talk with the households and with the individuals that this survey is going to be of benefit.
Wale ambao watapatikana kuambukizwa watapimwa kiwango cha virusi na kuanza matibabu mara moja, na wale ambao tayari wanaendelea na matibabu watachunguzwa kuona iwapo kiwango cha virusi kinapungua na iwapo dawa wanazotumia zinafanya kazi.
Kenyans need to be tested to know their status. And Kenyans who test positive need to be on lifelong treatment so that they achieve viral suppression. And these days in NEPHAK we say that undetectable is untransmittable.
Wanaolengwa zaidi wakiwa ni watoto na vijana. Watoto wanaoenda shule watapimwa wakati wa likizo au jioni watakapotoka shuleni.
The data we have has always been based on the estimates. We know that the estimates give us very good guidance, but we do need data that is precise.
The third 90 is making sure that those people on treatment are suppressed. This we still have some work to do, especially among the adolescents and the young children. So we have work to do on this to be able to achieve the 90-90 goals.
Baada ya miezi 6 basi haitakuwa kubahatisha tena, bali inatarajiwa kuwa kutakuwa na takwimu zitakazosaidia katika vita dhidi ya ukimwi. Faiza Maganga, Citizen Nipashe, Safari Park.